Ligi Kuu Tanzania Bara bado inaendelea na mbungi zinapigwa kwenye viwanja mbalimbali. Kwa hapa Dar es Salaam leo tunashuhudia mchezo wa wananchi Young Africans dhidi ya Kagera Sukari kunako dimba la Azam Complex Chamazi. Ni mchezo ambao macho na masikio ya Tanzania kwa dakika 90 yatakuwa hapo majira saa 2 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Tunakwenda kushuhudia mchezo gani? Wananchi wanaingiaje? Kagera Sugar wataingia vipi? Tupate tathmini hapa ya kinifu yenye weledi wa kimataifa. Nazungumza na Dominick Salamba, mchambuzi kutoka Azam TV, tutafahamu mengi kuelekea mchezo huo na kipi ambacho anakiona cha tofauti tutakwenda kushuhudia baada ya kumuona mwananchi kumchabanga Geita kwenye mchezo wa kombe la FA. Hapa kwenye ligi wanakwenda kuingia vipi? Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Wilvin Trend. Taarifa nzuri ni kwamba tunapewa nguvu kubwa na Zahoro Matelefoni, wanakuuzia simu bora na zenye uhakika wa matumizi ya muda wote. Tuko pia na K4S Security, hawa ni wataalamu wa ulinzi usiokuwa na ubabaishaji. Tuzungumze na Dominic. Kakali yako.
Sawa zako ndugu yangu.
Kwema.
Mambo yanaendaje?
Salama, heri.
Tunamshukuru Mungu.
Tuna kama mwezi hivi, kama miezi miwili hatujaonana.
Miezi miwili na kitu nafikiri, lakini kutokana na majukumu si mbaya, kikubwa ni uzima na afya njema.
Sawa, kwa upande wako majukumu yanakwendaje?
Tunamshukuru Mungu, majukumu yako vizuri. Mungu ni mwema, anaendelea kutupigania na siku zinakwenda, mwaka unaendelea kusogea. Tulianza Januari, leo tuko Aprili.
Kipindi cha sikukuu hichi.
Na ndio muda wenyewe ndio huu, tuko kwenye sikukuu, lakini bado tena watu wengine wapo kwenye mfungo, kwa hiyo yote yamekutana kwa pamoja.
Sawa. Dominic, leo tunashuhudia wananchi wakikipiga dhidi ya Kagera Sukari. Kwa namna ambavyo tunawafahamu Kagera kwa chini ya mwalimu wao Mecky, aina ya soka wanalocheza ni soka la kuvutia kwa namna moja au nyingine, tunaweza kutanabaisha hivyo. Kwa upande wa Young Africans wanaongoza kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na consistency nzuri sana ya matokeo. Tunakwenda kupata mchezo wa aina gani tukiwatizama hawa wawili?
Kimsingi ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu kwanza mwalimu Mecky umetoka kumzungumzia ni mwalimu ambaye anapenda mechi kubwa, lakini ni mwalimu ambaye anaamini kwenye ufundi. Ni miongoni mwa walimu ambao wanaweza kusoma timu pinzani na akaweza kujua aingie na approach gani, na hizi mechi kubwa hizi za Yanga, Simba na Azam amekuwa akipata game mzuri kwa sababu ana vijana ambao wanaweza akawaagiza na wakafanya kitu, na ukizingatia kwamba Kagera yupo kwa nafasi ya 8, lakini yani sio sehemu salama. Ukitoa zile timu 4 za juu kwa maana ya Yanga, Simba na Azam na Singida Big Stars, zingine zote ambazo zimebakia kuanzia nafasi ya 5, yoyote anaweza akabakia kwenye ligi, yoyote anaweza akashuka kutokana na uwiano wa pointi na jinsi ambavyo wameweza kuweza kuwa karibu karibu. Kwa hiyo ni mechi ambayo Kagera anaingia akijaribu kutafuta matokeo ili pengine azidi kujiondoa kwenye eneo la pressure, na ukizingatia ligi inaelekea mwishoni, tunaingia kwenye raundi ya 27, wengine wapo kwenye raundi ya 25, wengine 26. Kwa hiyo almost kuna wastani wa michezo minne mitano kwenda kumaliza mwisho wa msimu, lakini ikiwa bado kuna sintofahamu kwamba ni nani ambaye atakwenda kubakia kwenye ligi na nani ambaye atakwenda kushuka, ukitoa zile timu 4 ambazo ni Yanga, Simba, Azam na Singida Big Stars. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo utaingia kwenda kufanya vizuri, lakini pia Kagera ana historia ya kuweza kupata matokeo dhidi ya Yanga, sio tu kule Bukoba isipokuwa na hapa Dar es Salaam. Kwa mara kadhaa amekuwa akipata matokeo na kuweza kutoa game ngumu. Lakini kwa upande wa Yanga tunafahamu huu ni miongoni mwa miezi ambayo watakuwapo kwenye wakati mgumu sana, wana mechi nyingi ngumu na muhimu. Wametoka kwenye mechi ya kombe la FA robo finali, wanapata matokeo, wanaingia nusu. Maana leo hii wana mechi dhidi ya Kagera Sugar, ni mechi ambayo wanapata matokeo, maana yake inakwenda kufanya gap lao lizidi kuwa kubwa na kutengeneza wigo ambao utawafanya wapunguze pressure na kwenda kukaribia ubingwa kabla ya mechi ya Simba na Yanga, kwa sababu kama watapata matokeo leo hii ya mechi ya leo hii na baadaye watapata matokeo dhidi ya Simba au vinginevyo, watakuwa wanatengeneza mazingira mazuri ya kwenda kutetea ubingwa wao. Lakini pia katika mwezi huu wana mechi ya robo finali ya kombe la shirikisho ambao wameingia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo wakati huu wote manake kikosi cha Yanga kupitia benchi la ufundi wamekuwa na wakati mgumu wa kutengeneza kwamba wawe na uwiano wa vikosi ambavyo watapata matokeo, lakini pia waweze kuhifadhi energy kwa michezo inayofuata, kwa maana mechi ya Simba na mechi dhidi ya River kutoka Nigeria.
Mchezo uliopita Young Africans dhidi ya Geita Gold ulikuwa ni mchezo wa kombe la FA. Tuliwashuhudia Young Africans ambao kipindi cha kwanza hawakuwa na ubora mzuri sana. Tukimnukuu pia mwalimu Cedric Kaze baada ya mchezo kutamatika alikiri kwamba hajafurahishwa na performance ya timu yake kwenye mchezo ule. Ushindi wa goli moja kwa namna ambavyo Yanga walimaliza ule mchezo kutakwenda kuwaingiza kwenye mchezo huu wa Kagera Sugar wakiwa na alert kubwa wa kufanya vizuri, ama kutakuwa kuna sintofahamu yote kuendelea kwenye mazingira mazima ya performance ya mechi.
Nafikiri kuna kucheza vizuri, lakini pia kuna kupata matokeo. Siku zote jambo la kwanza ni kucheza vizuri, lakini mwisho wa siku unaangalia unapata kitu gani, na ndio maana ya kuwa na timu ambayo ina ushindani, timu ambayo ina kikosi kipana. Ukiangalia kikosi ambacho kilikuwa kimeanza mechi dhidi ya Geita, utakuwa watu ambao wana regular starter kwenye kikosi cha Yanga, watu ambao walikuwa ni kama second choice kwenye kikosi, lakini still waliweza, pamoja kwamba hawakuwa mchezo mzuri, lakini vile vile hawakuweza kuruhusu madhara na kuweza kuadhibiwa. Ndio maana nafasi moja ambayo walipata ya Fiston Kalala Mayele wakaenda wakaitumia. Kwa hiyo kuna Wakati unapokuwa unawania ubingwa zaidi ya makombe moja, maanake Yanga anawania ubingwa wa FA, anawania ubingwa wa ligi na pengine anawania ubingwa wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo lazima uwe na kikosi ambacho kitakutengenezea uwiano ulio sahihi kwenye kila mchezo. Kwa hiyo kuna mechi nyingine utaingia kwenda kucheza kupata matokeo, mechi nyingine utaingia kwenda kucheza kuburudisha na kupata matokeo, nyingine utakwenda kucheza kutafuta matokeo. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo kikubwa tunachoangalia ni umuhimu wa kupata alama tatu. Wamepata goli moja, wanaingia nusu finali, tayari faili limefungwa na leo hii manake ni mechi nyingine ya ligi ambayo wataingia wakiwa wakijua kwamba matokeo yote ambayo yatakuwa sio ya ushindi, aidha ikawa ni ya sare au yakawa ni ya kupoteza, maana yake yanakwenda kutoa nguvu kwa klabu ya Simba kuweza kuwasogelea, na ukizingatia kwamba mpaka sasa ubingwa wetu unawaniwa na timu mbili kwa maana ya Simba na Yanga, na mbona nafasi ya kufikia kwenye yale zile pointi ambazo wao wenyewe wanazo, kwa maana ya Azam tayari alikuwa ameondoka kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo ni yeye na Simba ndio wamekuwa wanawania. Kwa wakati wote anaangalia kile ambacho Simba anakifanya, lakini Simba nao wanaangalia kile ambacho Yanga anakifanya, ili pengine kuweza kuona kwa kutia pressure na kwenda kufanya ubingwa, aidha kwenda kuchelewesha au kwenda kupindua na wao kwenda kuchukua ubingwa katika msimu huu.
Kiufundi, ubora wa Kagera Sukari uko wapi kiwanjani? Tutarajie kipi kutoka kwa Kagera ambacho kitawafanya Young Africans washangazwe na kile ambacho Kagera watakitoa, tukiwatizama Kagera kwenye michezo yao michache ya nyuma iliyopita, kwa namna wanavyocheza na uwezo wao kutawala mchezo pamoja na kutengeneza nafasi na kufunga magoli?
Jambo la kwanza ni kwenye umiliki wa mpira. Mwalimu Mecky amekuwa ana uwezo mkubwa wa kuweza kuhold pressure timu pinzani, na ukiangalia moja silaha ya Yanga vile vile ni kumiliki mpira. Kitu cha pili, Kagera wamekuwa ni waumini wa kushambulia kupitia kwenye flanks, kwa maana kulia na kushoto, wana walinzi pembeni ambao wana uwezo mzuri wa kutengeneza mashambulizi, na wanapopita kwenye eneo la katikati wanakwenda kwani kama washambuliaji. Unamzungumzia kama kina Luende, watu kama kina Muhilo wamekuwa na uwezo mzuri sana, kitu ambacho na Yanga nao silaha yao kubwa imekuwa kwenye sema pembeni, kwa maana utawazungumzia kina Moloko, kina Kisinda, kina Morrison ambao wanacheza pembeni. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo ubora ambao Yanga wanao ndio ubora ambao Kagera wako nao pia, kwa maana kwenye kumiliki mpira, lakini pia na kucheza kupitia kwenye mapana ili kutengeneza uwezekano, kutengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo kitu ambacho kitakwenda kutoa tofauti wa mechi itakuwa ni quality ya mchezaji mmoja mmoja, kwa maana naamini katika mbinu walimu wamekuwa wakitumia mbinu kama zinafanana, lakini sasa ubora wa wachezaji na matumizi ya nafasi na utulivu ndivyo ambavyo vitakwenda kutoa tofauti kati ya Yanga na Kagera. Lakini huku Yanga wakiwa na faida moja, kitendo cha kuwa kwenye michuano ya kimataifa, maana yake wameongeza utimamu, wameongeza ukomavu na wamekuwa ni wagumu zaidi tofauti na zile mechi za awali. Kwa naamini utakwenda kuwa mchezo mzuri, lakini siku zote Mwalimu Mecky amekuwa ni miongoni mwa walimu ambao wanapenda mechi ngumu ili kwenda kuonyesha ana uwezo wa aina gani. Na mimi ni miongoni mwa walimu ambao nimekuwa nikiwapenda kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kusoma timu pinzani na kuweza kuingia na approach ambayo itakwenda kuwasumbua kama sio kupata matokeo.
Nyota ambaye kwenye eneo la ushambuliaji la Kagera Sukari alikuwa anatumika kwa muda mrefu, Anwar Jabir amekwenda nje Ubelgiji kwa ajili ya majaribio kujiunga na timu nyingine. Kagera wanamkosa Anwar kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Kuna kitu kitapungua?
Anuari ni miongoni mwa washambuliaji ambao kwanza ni wana matumizi ya nguvu wakati wote, anapenda ile migongano na walinzi na kufanya walinzi washinde kuwa comfortable. Na hasa ukizingatia wakati mwingine walinzi wa Yanga, kwa maana kwa utamzungumzia Jobu, utamzungumzia Baka, utamzungumzia Mwamnyeto, hawa ni walinzi ambao wamekuwa wakitumika kwenye kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo unapokuwa na mshambuliaji ambaye anapenda kuja kupresi na kuja kugongana, maana yake unawafanya walinzi wa Yanga wakose utulivu na wakati mwingine kushindwa kuanzisha mashambulizi yao kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo kukosekana kwa Jabiri kuna kitu kitakwenda kupungua, lakini naamini Kagera Sugar ina wachezaji wengi, Mike ni mwalimu mzuri tayari, baada ya kuondoka kwa Anuari anajua nani ambaye atakwenda kukaa kwenye nafasi yake na atakwenda kutoa vijana ambao wako nao ili pengine kwenda kutoa kitu kingine ambacho Yanga pengine walikuwa hawajakifikiria.
Kwa tathmini halisi, mchezo unatabirika ama hautabiriki?
Kwa mazingira ambayo yako saizi, obviously utaingia lazima utawapa karata Yanga kwa sababu ya ukiangalia kwenye mechi za karibuni wamekuwa na consistency ya kupata matokeo kwenye kila mchezo. Nafikiri takriban wana michezo karibia 10 ambayo hawajapoteza ushiriki wao kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia na ile pressure walionayo ya kwenda kuendelea kutetea taji lao inawafanya waingie wakiwa na nguvu, bila kusahau kwamba watakuwa wapo kwenye uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo kama ni kutoa percentage, manake Yanga utampa 60% na Kagera Sugar utawapa 40% za kuja kubaka hapo na pengine kubadilisha kile ambacho wengi tumekuwa tukikiamini.
Dom, nikushukuru sana kwa wakati wako, hakika nimepata kile ambacho kwa nakitaka kwa ukubwa wake.
Nashukuru sana, karibu tena.
Sawa. Nafikiri tukita siku sio nyingi tena tutaonana panapo majaliwa.
Karibu sana.
Si mzite.
Nashukuru.
Huyo ni Dominick Salamba, mchambuzi kutoka Azam TV. Tumezungumza mengi, kubwa ni mchezo wa leo Young Africans dhidi ya Kagera Sukari kutoka pale Bukoba, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 2 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, ni usiku, kunako dimba la Azam Complex Chamazi. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego Wilvin Trend anakupa picha ya ngavu yenye ubora na hadhi ya kimataifa. Nguvu kubwa tunapewa na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania, pasina kuwasahau Mpenja Baba Shop. Wakati mwingine tena mwana michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.